Hujambo mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai uko mzima mahali popote ulipo. Karibu tena ili niendelee kukujuza yanayotendeka hapa nchini Kenya na pia ulimwengu mzima. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba uchukue tu sekundi yako moja uweze kusubscribe, kushare na kucomment, ndiposa huwa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha hapa kwenye channel yako uipendayo ya Kenya 54 News. Na hapo jana top ama kiongozi wa chama cha upinzani kule South Africa ambaye anajulikana kama Julius Malema alifika hapa nchini Kenya na alikuwa na PLO Lumumba ambayo walitoka ama walifika naye hapa nchini Kenya, walipokelewa na viongozi wa hapa nchini Kenya kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu mbunge kutoka kule sehemu za Mount Kenya Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mmoja wa viongozi ambao walimpokelea huyu kinara wa upinzani kutoka kule South Africa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Julius Malema ameikashifu serikali ya William Samoei Ruto na pia kutamka maneno mabaya kumuhusu William Samoei Ruto baada ya kusema ya kwamba William Samoei Ruto hajatimiza yale mambo ambayo aliwaahidi Wakenya wakati alikuwa anang'ang'ania kiti cha urais hapa nchini Kenya. Na Julius Malema anasema ya kwamba mambo ambayo William Samoei Ruto anayafanya kwa sasa ni tofauti kabisa na mambo ambayo aliyazungumza pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anang'ang'ania ama alikuwa anafanya campaign kukitafuta kiti cha urais hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, nakuomba tu uweze kusikiza jinsi ambavyo Malema alikuwa anazungumza hapo jana. Pia Julius Malema alikashfu kile kitendo cha William Samoei Ruto kumpokelea yule King Charles watatu hapa nchini Kenya, kwa sababu huyu King Charles watatu pamoja na wakoloni wengine ni watu ambao walidhulumu Waafrika na kuwanyanyasa Waafrika kwa kunyakua mali yao na pia kuwaua Wakenya wengi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo Malema yeye hakufurahishwa na jinsi ambavyo King Charles watatu alipokelewa hapa nchini, akapelekwa kule State House, na siku ya pili akapelekwa kule Mombasa ambako kuna State House nyingine hapa nchini Kenya akiwa na rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto na pia kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapa nchini Kenya. Pia na yeye alikuwa kwenye ule msafara ambao ulikuwa unamkaribisha King Charles watatu hapa nchini Kenya. Na Malema hajakubaliana na hilo jambo kabisa, jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto alimpokelea King Charles watatu na kumwekea red carpet, na anasema ya kwamba King Charles watatu ni muuaji ama ni watu ambao waliwaua Wakenya wengi sana hapa nchini Kenya wakati walikuwa wanatutawala kama wakoloni. Na kwa hivyo Malema anadhihirisha ya kwamba sio vizuri jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto anaendelea kuwa entertain hawa mabeberu ambao walitucolonize hapa nchini Kenya, bali anastahili kuwa kinyume na wao kabisa na asikubali hata wakuje hapa nchini Kenya, kwa sababu hiyo ni kushusha hadhi ya nchi ya Kenya. Na Malema aliendelea na kusema ya kwamba Rais William Samoei Ruto alikuwa amesema ya kwamba atahakikisha ya kwamba atang'ang'ana kabisa kuhakikisha mambo ya dola imeweza kuondolewa hapa nchini Kenya ama atashughulikia mambo ya dola, lakini kulingana na hali ilivyo kwa sasa, William Samoei Ruto amejisahau kabisa na Wakenya wanaendelea kulalamika, kwa sababu ukiangalia shilingi ya Kenya inaendelea kupoteza dhamana dhidi ya dola ya Marekani. Kwa hivyo mtazamaji, hapa kuna kizungumkuti kwa sababu Malema sio wa kutoka hapa nchini Kenya na tayari yeye yuko hapa nchini Kenya na anaona jinsi ambavyo Wakenya wanaendelea kunyanyaswa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, hacha tu uone jinsi ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi Wakenya ahadi ambazo bado hajaweza kuzitimiza.
Gavana amesema atapanga mambo ya hospitali na mimi nitamsaidia, nitampatia shilingi milioni 50 ya hospitali yenu hii kufanya upgrading. Mnanielewa? Tunaelewana? Na mimi nataka bwana gavana, hawa watu ni watu wazuri, kwa sababu walikupatia kura ukawa seneta, wamekupatia kura umekuwa gavana, ama namna gani? Si yeye afanye kitu? Basi tutafanya na yeye, nitamshika mkono ndio tubadilishe mambo yenu hapa. Wacha niwaambie story ya kazi.
Hapa hizi manyumba tunajenga hapa, tunataka vijana hapa zaidi ya 200 watafanya kazi hapa kwanza.
Na mtazamaji, natumai umejisikizia mwenyewe jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi Wakenya sehemu tofauti tofauti hapa nchini ya kwamba atakuwa wanawafanyia maendeleo, lakini bado yale maendeleo hajaweza kufanyika. Na Rais William Samoei Ruto anasema ya kwamba apewe muda zaidi kwa sababu bado kuna muda wa kutosha ili kuwatendea mambo ambayo alikuwa amewaahidi Wakenya wakati alikuwa anaitisha kiti cha urais. Na hata baada ya kuchukua kiti cha urais bado William Samoei Ruto anaendelea kupandisha gharama ya maisha badala ya kuteremsha. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba wakati alikuwa anaomba kura alisema ya kwamba ile siku tu ataweka Biblia chini hivi atahakikisha kwamba bei ya unga ama bei ya vyakula hapa nchini Kenya itashuka. Lakini kwa sasa Wakenya bado hawajaweza kushuhudia jambo lolote kwa sababu gharama ya maisha inazidi kupanda juu, licha na kuwa na juhudi zozote ambazo zilifanywa na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufanya maandamano hapa nchini Kenya kutetea haki za Wakenya na pia gharama ya maisha ambayo imekuwa ikiwasumbua sana Wakenya. Lakini William Samoei Ruto hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini, kwa sababu yeye anaendelea tu kufanya kazi na serikali yake licha na kilio ambacho Wakenya wamekuwa wakikilia kwa muda mrefu. William Samoei Ruto yeye bado hajaonyesha nia ama dhamira zozote za kushukisha gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Cha kwanza kabisa, bei ya mafuta ambayo ndio backbone ya kila kitu hapa nchini Kenya ikiweza tu kushukishwa, mambo yatakuwa shwari, kwa sababu wakati William Samoei Ruto alikuwa anaingia kwenye uongozi, bei ya mafuta ilikuwa inatoka shilingi 150. Lakini ukiangalia sasa hivi yuko ndani ya uongozi na bei ya mafuta imefika shilingi 220 na hata kwingine inaelekea 230 kulingana na sehemu ambayo ulipo na umbali ambao unaweza kuyapata yale mafuta. Na pia bei ya bidhaa zingine hapa nchini Kenya kama unga na mafuta ya kupikia pia imepanda bei kabisa, tofauti kabisa na jinsi ambavyo bei ilikuwa kabla William Samoei Ruto hajaweza kuingia kwenye uongozi. Na William Samoei Ruto anasema ya kwamba yeye aendelee kupewa muda wa kutosha kwa sababu serikali ambayo ilikuwa imetangulia, ambayo ilikuwa inaongozwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ilikuwa imeacha deni kubwa sana. Kwa hivyo apewe muda wa kutosha ili akamilishe hii deni, alafu mambo itakuwa shwari. Na hapa mtazamaji, kuna jambo ambalo nahitaji uweze kulijua, kwa sababu serikali ambayo iliweza kupita, huyu William Samoei Ruto alikuwa ndiye deputy president wa hiyo serikali. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hakijui ndani ya hiyo serikali ambayo ilipita. Kwa hivyo haache kutumia hicho kama kisingizio chake yeye kutofanya maendeleo. Sasa yeye ni president wa nchi ya Kenya. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kutokana na yale matamshi ambayo Julius Malema ambaye ni opposition leader kutoka kule South Africa aliyoyasema kumuhusu William Samoei Ruto. Je, ni kweli William Samoei Ruto anafanya kinyume na jinsi ambavyo alikuwa amewaahidi Wakenya, ama wewe unaona William Samoei Ruto anaendelea vizuri? Lakini kwa mtazamo wangu mimi naona Wakenya tunaendelea kufinyiliwa na hii gharama ya maisha, na kila uchao William Samoei Ruto anaendelea kuimpose taxes ambazo hazikuwa awali, na hata kwa serikali zozote ambazo zimewahi tokea hapa nchini Kenya kuna taxes zingine hazijawahi wekwa kama ile housing levy. Hiyo ni tax ambayo haikuwa hapo ya awali, na bado kuna taxes zingine zinaendelea kuwa imposed ndani ya hii serikali yake William Samoei Ruto. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tena uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.